Hello, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win. Hayopo umeamka salama kabisa na leo ni tarehe 28 mwezi wa 3 2025. Niweze kutoa pongezi za dhati kwa memba wangu wa Mkwanja Odds Win, wa VIP, wa Free Tips, wote nipende kutoa hongera, hongera. Kuna tips ambazo naweza kuziachia jana tarehe 27 mwezi wa 3 2025. Game hizi 90% ziliweza kufanya vizuri. Game baadhi ziliweza kwenda vibaya, lakini 90% ya game nilizoziweka jana ziliweza kufanya vizuri. Na kama mara yako ya kwanza unapita katika chaneli ya Mkwanja Odds Win, naitwa Mkwanja Odds Win, najihusisha na kutoa prediction kila siku kupitia chaneli hii ya Mkwanja Odds Win. Kikubwa hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Jiunge kwenye group langu la WhatsApp channel na linki iko katika description ya channel hii ya Mkwanja Odds Win. Bonyeza sehemu pale kwenye palipoandikwa more, utaona linki iko pale. Kuna WhatsApp channel pamoja na YouTube channel na Telegram channel. Hakikisha umejiunga katika WhatsApp channel. Sasa hivi hatuwezi kuitumia Telegram kutokana na network pamoja na changamoto za watu kuingia mpaka kuwasha VPN, itakuwa inawasumbua. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika WhatsApp channel pekee. Game za jana bana ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 3 2025. Tukianza na game za kwanza ambazo tulizoziweka VIP games. Game za kwanza za VIP games ilikuwa ni basketball. Game ya kwanza ilikuwa ni basketball Poland Energa Basket Liga. Ilikuwa na game ya Gornik vs Star. Tips tuomba handicap 2, yani wa ugenini, tukampa magoli, tulimpa magoli handicap 2 5.5, yani tukampa pointi 6 ambazo za vikapu, zile goals za vikapu tukampa pointi 6 include overtime, na odds ilikuwa ni 2.009. Tukastake shilingi 100,000. Game hii ikaweza kuisha 104 kwa 108. Game hii ikaweza kwenda vizuri, tukawa tumestake shilingi 100,000 na tukawa tumewin 200,900. Game ya kwanza single bet ya jana tarehe 27 mwezi wa 3 ilienda vizuri. Hiyo ni bet slip ya kwanza niweka VIP. Bet slip ya pili single bet ilikuwa ni basketball Iceland Premier League, ilikuwa ni game ya UMF Grindavik vs KR Reykjavik, na tips yetu tuliweza kuomba handicap 2 tukampa point 7.5 7.5, yani vikapu vile tulimpa faida include overtime 7.5. Game hii iliweza kuisha kwa 86 kwa 83, yani nyumbani akiwa na 86, ugenini akiwa na 83 alipigwa, lakini sisi tukawa tumempa faida ya magoli na maana aliweza kushinda, na odds ilikuwa ni 1.772. Game hii tuliweza kustake shilingi 149,000, baadaye tukawa tumewin 264,028. Hiyo ilikuwa ni bet slip ya pili ya VIP single bet. Na bet slip ya tatu ya ambayo ilikuwa katika VIP ilikuwa ni Spain La Liga, ilikuwa na game ya Barcelona vs Osasuna. Tips tuweza kuomba over 11 kona, yani over 10.5 ambayo ni 11 corners, na odds ilikuwa ni 2.11, yani ni 2.11 odds. Game hii tuweza kustake shilingi 200,000 na tukawa tumewin shilingi 222,000. Game hii iliweza kwenda vizuri. Kwa hiyo nile kuwapa hongera member wa Mkwanja Odds Win, hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike and comment. Jiunge kwenye magrupu yangu ikiwepo ni WhatsApp channel na link iko katika description ya channel hii ya Mkwanja Odds Win. Hizo zilikuwa ni game za VIP za jana tarehe 27 mwezi wa 3. Tunakuja katika game ambazo tuliweza kuziweka YouTube Night. Game za YouTube Night zilikuwa ni game za basketball na niliweza kuweka single kadhaa kama 4 5 hivi kama sikosei. Tukianza na single ya kwanza ambayo niliweza kuiweka YouTube katika poster ambapo na post picha pale YouTube Game Night. Game ya kwanza ilikuwa ni basketball NBA, ilikuwa ni game ya Washington Wizards vs Indiana Pacers. Na game hii tuliweza kuomba over 114.5 katika kipindi cha kwanza, one half. Game hii pia niliweka YouTube 114.5 one half, na odds zilikuwa ni 1.805. Game hii iliweza kuisha kwa 61.83, na game hii tulikuwa tumestake shilingi 90,487.95. Game ikaweza kuwini shilingi 163,330.75. Hongereni watu waweza kubeti single game hiyo. Na game ya pili ilikuwa ni basketball NBA, ilikuwa ni game ya Orlando Magic vs Dallas Mavericks. Tips tuliomba handicap 2. Dallas tulimpa handicap, yani faida ya magoli tulimpa handicap 2 include overtime, na game hii ilikuwa ina odds 1.81 na game nzima iliweza kuisha kwa 92 kwa 101, na maana Orlando alikuwa na 92, Dallas akiwa na 101. Game hii iliweza kwenda vizuri, tukastake shilingi 100,000, tukawa tumewin 181,000. Hiyo ni single game ya YouTube ambayo niliweka jana hapa YouTube tarehe 27, iliweza kwenda vizuri. Na ya tatu ilikuwa ni basketball NBA, na penyewe ilikuwa ni single. Ilikuwa ni game ya Chicago Bulls vs Los Angeles, na game hii iliisha kwa 32 kwa 22. Game hii tuliweza kumpa under 30.5, yani 31 Los Angeles katika one quarter, yani first quarter tuliweza kumpa under Los Angeles 30.5, na game hii ikawa imeisha 32 kwa 22 katika quarter 1, na game hii ilikuwa na odds 1.94. Tukaweza kustake shilingi 100,000, tukawa tumewin 194,600. Hongereni, hongereni member wa Mkwanja Odds Win. Na game number 4 pia ilikuwa ni YouTube hapo hapo, ilikuwa ni game ya basketball NBA, ilikuwa na game ya Miami Heat vs Atlanta Hawks, na game hii tuweza kuomba over 115 katika kipindi cha kwanza, over 115 ya mabano katika one half, yani one half katika kipindi cha kwanza, na odds ilikuwa ni 1.883, na game hii iliweza kuisha kwa 60 kwa 55. Ina maana 60 jumlisha 55 ni sawa sawa na 115. Ina maana game hii ikawa imeishia kwenye 115 pale pale tulipokuwa tumeweka. Game hii tukaweza kupata refund ya odds moja, na total ya odds yenyewe ilikuwa ni 1.88 88 1.883, lakini kutokana na game iliishia kwenye 115 kwenye mabano pale tulipokuwa tumeweka, game hiyo tukaweza kupata refund, ina maana pesa yetu ikarudisha. Tukawa tumestake laki, tumewin laki. Hizo ni game za jana tarehe 28, no. Hizo ni game za jana tarehe 27 mwezi wa 3 2025 ziliweza kwenda kufanya vizuri. Niwatakie hongera, hongera kubwa sana member wa Mkwanja Odds Win. Na kama ni mara yako ya kwanza unapita katika channel ya Mkwanja Odds Win, hakikisha una subscribe, una share, una like and comment, na linki ya kuweza kujiunga kwenye WhatsApp channel iko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win. Ukibonyeza more utaiona linki ziko aina tatu. Ya kwanza ikiwa ni YouTube channel, ya pili ikiwa ni WhatsApp channel, na ya tatu ikiwa ni Telegram channel. Kwa sasa hatuitumii Telegram kutokana na usumbufu wa network. Kuingia kule inabidi udownload VPN. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto kwa watu kuweza kuelewa na itakuwa ni ngumu kuweza kuelimisha watu kila mtu aweze kudownload VPN. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika WhatsApp mpaka Telegram itakapoweza kutulia, sijaifuta basi tutahamia kule. Tutakuwa tunahamia kule au tutaweza kuposti sehemu zote. Hiyo itakuwa ni jambo rahisi na linawezekana. Kwa hiyo hakikisha tu umesubscribe ili napoweza kuachia kitu hapa basi uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Tia alama ya kengele on, yani turn on notification, ili uweze kupata notification kila nitakapokuwa naachia video au content au kitu chochote katika chaneli ya Mkwanja Odds Win. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 3 2025. Tuna game za football ambazo tunaziweka hapa mbele yako. Game hizi ni za tarehe 28 na game hizi leo tuna Crazy Bet. Crazy Bet hii inabidi kwanza unisikilize. Sheria ya betting tuliyoisema ni kuhakikisha unachukua game zisizidi tatu na odds zisizidi kadhaa utakazoona, lakini game mara nyingi zisizidi tatu. Leo mimi nimekuwekea game sita, lakini game hizi sita ziko katika bet slip moja. Wewe una uwezo wa kuchukua game moja na kuifanyia kazi na inawezekana kuleta matokeo yaliyo sahihi. Kwa hiyo kikubwa, angalia game ipi kati ya hizi game sita ambazo nimeziamini mimi kuziweka, ambao ukichukua game moja itakupa matokeo yaliyo mazuri, ukichukua game mbili itakupa matokeo yaliyo mazuri. Mimi nimekusogezea, kwa hiyo hii itakuwa ni vizuri zaidi wewe kuweza kufanya maamuzi. Usitumie maamuzi yangu tu, pia pitia na wewe uweze kufanya maamuzi unayoona ni sahihi. Tukianza na game Hii bet slip yetu ina odds total ya odds kama unavyoweza kuziona hapo, ziko odds 21.088 na tumeweza kustake shilingi 100,000. Tukianza na game number 1 ya tarehe 28 mwezi wa 3 2025. Game number 1 ni China Super League ikiwa na game ya Qingdao West Coast vs Shanghai Port, na tips tumeomba over 3 goals ya mabano, over 3 iko kwenye mabano, 3 iko kwenye mabano goals, na odds ni 1.833. Hiyo ni game ya kwanza, na game ya pili ni Egypt Cup ikiwa na game ya Zamalek vs Ceramica Cleopatra. Tips tumempa tips yetu katika hii game ya Egypt Cup ya Zamalek vs Ceramica Cleopatra. Tips tumetoa team to qualify for the next stage, team 1, ina maana Zamalek iweze kuqualify kwenda hatua inayofuata na odds ni 1.59. Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu ni Egypt Cup ikiwa na game ya Pyramid vs National Bank of Egypt. Tips tumempa Egypt win na odds ni 1.75. Hiyo ni game ya tatu, na game ya nne ni Portugal Primeira Liga ikiwa na game ya Gil Vicente vs Benfica. Tips tumeomba over 1.5 goals na odds ni 1.21, yani odds ni 1.21. Hiyo ni game namba 4. Na game namba 5 ni South Africa Nedbank Cup, itakuwa na game ya Mamelodi Sundowns vs Sekhukhune United. Tips tumeomba over 1 goals kwa Mamelodi katika first half, yani one half katika kipindi cha kwanza Mamelodi aweze kupata goal over 1 ya mabano. Over 1 ya mabano nishawaambia ina faida mbili. Faida ya kwanza, ukipata over 1 ina maana kama uliomba over 1 yakapatikana magoli mawili umewin. Faida ya pili, ikija over 1 yenyewe goals yani moja, ina maana unarudishiwa, inakuwa ni payback, ina maana ni refund. Kwa hiyo unakuwa na faida mbili, una win na payback. Ikiwa chini, ina maana hii mechi ikisha katika kipindi cha kwanza Mamelodi hajapata goal, na maana tumepoteza, ina maana hii game inakuwa ni hasara. Hasara hii ni moja, lakini ina faida mbili kutumia over ya mabano au kutumia under ya mabano. Hiyo ni game ambayo tumeomba over 1 katika kipindi cha kwanza, game ya Mamelodi na odds ni 2.26. Hiyo ni game ya tano, na game ya sita ni Turkey Super League, itakuwa na game ya Bodrum vs Fenerbahce. Tips tumeweza kumpa Fenerbahce win katika mechi nzima na odds ni 1.512. Total ya game zetu ziko odds 21.088 na tumeweza kustake shilingi 100,000. Niwatakie kila laheri katika bet slip hiyo. Kikubwa hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike and comment, na pia kama itakuwa na changamoto kuweza kufungua akaunti ya Paripesa, kuweza kufungua akaunti ya Paripesa kwa hatua zote na bila usumbufu wowote, kuna video ambayo nimeiachia katika channel hii ya Mkwanja Odds Win. Nenda kwenye video zangu, shuka hadi chini, utaiona kuna video imeandikwa Paripesa. Video hiyo itakuonyesha one and end, kila step ambayo utatakiwa kufanya ili kuweza kukamilisha akaunti yako ya Paripesa na kuitumia pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Hakikisha unaangalia video 7 ambazo nilikupa ni mbinu gani za kuweza kupredict mechi, kuspending anytime unapokuwa unatengeneza tips zako na maisha yako yote ya betting. Hakikisha unaangalia video hizo 7, ni mbinu na mikakati halisi ambayo nimekutengenezea na ndiyo ninayotumia mimi na kuendelea kufanya vizuri. Hakikisha unaziangalia na ziweke akilini na pia uweza kuzifanyia kazi. Asante kwa kuwa nami, tukutane hapo baadaye katika video au content nyingine inayohusiana na swala zima la betting. Asante, hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike and comment.